Karibu tena kwenye channel yetu ya Hot News. Ili wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kubonyeza subscribe iliyopo hapo chini yenye alama nyekundu, kisha bonyeza kengele ili habari zetu ziweze kukufikia kiurahisi.
Yes, habari gani mdau msikilizaji wa chaneli yangu hii ya Hot News? Ningependa kukaribisha tena kwa muda mwingine kunisikiliza na kutegea sikio kitu ambacho leo naenda kukizungumzia hapa. Basi kama hujasubscribe, fanya usubscribe ili uwe wa kwanza kupata updates mbalimbali, yani kila habari ambayo nitakuwa naiposti mdau wangu utakuwa wa kwanza kabisa. Pengine kuna story ambazo umezisikia pembeni pembeni kuhusu mastaa wetu, lakini una uhakika. Basi mimi kazi yangu ni kufikishia na kuhakikishia kabisa habari hiyo ambayo umesikia, basi uipate kwa uhakika zaidi. Siku ya leo naenda kumzungumzia mwanadada pamoja na mwanamuziki Diamond Platnumz, wawili hao kwa sababu wameshakusha achana, lakini kuna vitu ambavyo vinaendelea sana kupitia peji zao za Instagram. Watu wengi wa Tanzania wengi wamekuwa wanawafuatilia sana Zari the Boss pamoja na Diamond Platnumz, kwani watu wanawapenda sana. Unapozungumzia kwa Tanzania, wawili hao wanapendwa. Zari ni mtu ambaye ana followers wengi sana kwenye ukurasa wake wa Instagram. Kila kuitwapo leo watu wanamfuatilia sana. Pia na Diamond watu wanamfuatilia kwa sababu watu wao wamekuwa inspiration ya watu hao. Wakiwemo mashabiki wengi wanapenda wafuatilie au wajue kitu gani ambacho kinaendelea kwa saizi Diamond Platnumz pamoja na mzazi mwenzake. Kama ukijua kwamba Diamond na Zari ni watu ambao wana bifu, kuna kabifu ambako kanaendelea chini kwa chini. Kuna vitu ambavyo vimekosanisha Zari na Diamond Platnumz japokuwa watu hawaelewi. Siku ya leo basi, kabla sijaanza na kisa, nikupe ka historia kafupi kwamba Zari na Diamond Platnumz wamedumu kwa muda mrefu sana kwenye mahusiano yao, ambapo mahusiano yao kwa sasa yamevunjika, lakini kuna vitu ambavyo vilipelekea mpaka mahusiano hayo kuvunjika. Mfano, baada ya Diamond Platnumz kuachia kibao au nyimbo kali ambayo ilifanya vizuri, nyimbo ya Salome ambayo ilimshirikisha Rayvanny. Kwenye hiyo video tulimuona mwanadada ambaye alicheza kama video queen au video vixen ambaye ni mwanamitindo maarufu Tanzania, almaarufu kama Hamisa Mobetto. Lakini kumbe kulikopo na vitu vingine ambavyo vinaendelea nje ya pazia bila kujua. Kumbe Diamond Platnumz alikuwa ana mahusiano na mwanadada huyo Hamisa Mobetto, japokuwa watu wengi hawakujua sana. Ilo vuguvugu limekuja kutokea baada ya mwanadada Zari the Boss kuachana na mwanamuziki huyo Diamond. Kumbe Zari alikuwa amejua kitu ambacho kimetokea au kitu ambacho kinaendelea kati ya Diamond Platnumz pamoja na mwanamitindo huyo Hamisa Mobetto. Mwanadada Zari anasema hivi: mimi nilikuwa najua vitu vingi ambavyo vinaendelea kati ya Hamisa Mobetto na Diamond kwa sababu nilikuwa nimeona meseji, vitu vingi nimekuona ukaribu wao wakiongea kwenye simu, nilikuwa namfahamu mara nyingi sana Diamond Platnumz, japokuwa yeye hakutaka kuniambia ukweli. Lakini siku zilizopita nikashangaa kwenye mitandao ya kijamii peji mbalimbali zikimuonesha Hamisa Mobetto kama ni mjamzito, na watu wanasema mimba hiyo ilikuwa ya Diamond Platnumz, kitu ambacho nikaja kumuuliza Diamond kwamba je, ni kweli unahusika kwenye hiyo issue? Zari anasema Diamond alisema ni kweli, ni mimi nahusika, Hamisa Mobetto nimempa ujauzito. Hamisa Mobetto nimempa ujauzito. Zari anasema kwa mwanaume nikaona kitu cha kawaida sana, kwani siwezi nikaachana na mume wangu kwa sababu amempa mimba, niachane naye. Basi sio mbaya, mtoto akizaliwa tutamlea. Kumbe mzee mzima Baba Tifa alikuwa bado anaendeleza uhusiano na huyo Hamisa Mobetto. Hadi Zari the Boss akasema kwa kweli nikashindwa kuvumilia kuona kwenye peji za Diamond au kwenye sehemu mbalimbali ambazo anaenda kufanya show Diamond anakopa na dada wengi wengi sana, yani anajiachia, anapiga picha kama sio mume wa mtu. Mimi nikasema kuanzia sasa hizi basi tuachane tu. Ndipo Zari the Boss inavyosemekana kwamba akaamua kubeba familia yake na kwenda South Africa huko ambapo anaishi na familia yake. Lakini baada ya hapo hatukuishia hapo, tukaona tena Diamond kama amemtambulisha mwanamke mwingine kwenye peji yake ya ukurasa wa Instagram, kama trend na picha ambayo inamuonesha mwanadada mpya kama ni mpenzi wake anayefahamika kwa jina la Tanasha Donna. Kumbe huyo alikuwa ndio mpenzi mpya wa Diamond Platnumz. Kwa upande wa mwanadada Zari the Boss tuliona kimya sana kwamba yeye alikuwa anajihusisha na mambo mengine, tuliona akiwa yuko busy sana na familia yake, hatukuona mahusiano yake ya pengine labda kwamba amekuwa na mwanaume, pengine kwamba amekuwa na mwanaume mwingine. Tuliona kimya, yeye alikuwa yuko busy na familia yake tu. Siku chache zilizopita tulimwona Diamond Platnumz akifanyia interview na Wasafi Media. Aliongea vitu vingi sana, hususani Familia yake. Diamond alisema hivi, watu wengi wanahisi pengine mimi nimeamua kumwacha hivi hivi tu mzazi mwenzangu Zari, lakini kwenye mapenzi kuna vitu vingi sana watu hawajui tu. Mimi sipendi kuongea kila kitu ambacho mke wangu alikuwa ananifanyia. Zari alikuwa anisaliti mimi, alikuwa anatoka na mwanamuziki mwenzangu Peter. Wengi tunafahamu Peter ni mtu ambaye anawakilisha kwenye kundi la P Square. Basi kumbe shemela wetu alikuwa ana mahusiano naye huyo. Ndipo Diamond aliongea. Pia akasema Diamond, mimi nashangaa, anasema watoto wangu si watunzi, wakati mimi watoto kila kitu nawasaidia, kila kitu. Anasema watoto wangu si watunzi. Mimi siongei kwa upande wa watoto, nafanya kila kitu. Kila wiki mimi nahakikisha hela imefika, watoto wangu wanaenda shule, kila kitu ambacho kinahusu watoto wangu kwa kweli mimi nashughulikia. Hata hivyo mimi nishamaliza kila kitu kwa sababu familia yangu nimeshakwisha nunulia nyumba. Wakina Tifa wanaishi kwenye nyumba yangu ambayo mimi nimenunua mimi kwa hela zangu kabisa, sio hela za Zari. Nimefanya hivyo kwa sababu familia yangu sitaki iteseke baadaye. Hata hivyo kuna vitu vingi anavifanya Zari huko South Africa kwa sababu anaingiza wanaume kwenye nyumba yangu ambayo nimenunulia watoto wangu pengine wakae, lakini mimi nabaki kimya tu. Lakini baada ya Zari kuisikiliza interview hiyo, Zari ajisikia vibaya sana, ambapo naye akaamua kumtolea povu, akasema hivi, namshangaa Domo. Anasema mimi natoka na Peter P Square, mimi sijawahi kutoka na Peter P Square. Yaani kama wewe unatoka na hao wapenzi wako endelea tu, mimi mwenyewe ni mwanamke natafutwa, kuna watu wengi sana wananitaka, ila mimi tu sipendi vitu vingine vya kijinga. Kwa hiyo koma, hata kama nyumba unasema nyumba umenunulia mimi, mimi nina nyumba nyingi sana sana. Kwa mambo ya nyumba yasikupe shida. Mimi ninaweza nikaondoka kwenye nyumba hii nikahamia kwenye nyumba nyingine. Baada ya hapo zikiwa zimepita siku tatu, leo hii kupitia ukurasa wa Instagram wa mwanadada Zari tumeona kama kuna picha amepiga ambayo inamuonyesha Zari akiwa na mpenzi wake huyo mpya, kama pembeni kuna nyumba mpya. Watu walikuwa wanajiuliza maswali mengi, je, hii nyumba imekuwaje? Kumbe hiyo ni nyumba ambayo amenunuliwa Zari na mpenzi wake huyo mpya. Ni nyumba ambayo wanataka wahamie baada ya nyumba ile ya Diamond kuwa na mizozo mingi. Leo Zari the Boss Lady tumeona kuna clip ambayo inaonyesha hiyo nyumba mpya ambayo anataka ahamie Zari the Boss Lady. Pia mbele hapa kuna clip ambayo inaonyesha vitu vipya au kama vitu ambavyo vinahamishwa kuhamishwa kwenye nyumba nyingine. Basi angalia hiyo clip kisha usisahau kusubscribe na kulike.